Yeah.
Tunashinda pale. Kuna siku moja katika wake zangu alikuja dada mmoja maarufu, sitamtaja jina lake. Ana bonge ya shape. Anataka dawa ya tiba vitu gani? Mvuto. Bonge la dada. Yaani utajie nani hutoamini.
Maarufu kwenye sekta
Ni mtu maarufu Tanzania hii.
Yaani kwenye uigizaji, uimbaji, nini?
Ni mtu maarufu sana. Hapa Kai. Sawa.
Unanipa masuma.
Alikuja tukafanya naye tiba.
Ni huku tu au pia na huku?
Yani she's something else. Yani Tanzania hii katika wanawake ambao kama ningetamani kumuoa singemuoa yule. Ni balaa. Noma.
Okay.
Akaenda kuoga dawa zile. Kwa hiyo namuona vile anakwenda kuoga na nini, namuona kama hii balaa. Nilichokifanya nikampigia simu mke wangu katika hao hao, uko wapi? Njoo ofisini. Akaja. Bana, umeona yale nimezidiwa chumbani. Nikambomoa masaa yangu mawili, nikarudi tukaendelea na kazi. You understand? Je, ni vibaya?
Sio vibaya. Sio vibaya.
Ningembomoa yeye mwenyewe huyo.
Ingekuwa shida.
You see? Kwa hiyo baada ya pale akaondoka na akili kwamba kama mimi nimebomolewa ofisini mbele ya yule dada. Na yule dada lilivyo mbona kama yule dada atambomoa, ngoja. Anabomoa watu ofisini. You see?
Yeah. But it's not true.
And I wish watu wangejua dada ni nani ambaye alitibiwa pale mwenye balaa lake. Yaani na uwezi amini mpaka leo tunaheshimiana kwa heshima kubwa sana.
Abduli, Abduli, Abduli. Majina ya Abduli, hebu nitajie nani lakini
Dada mmoja mwenye heshima afu natural.
yani At least niambie natural, hajatengeneza.
Yani she's, yani ni yeye.
Ni ya kwake.
Ray.
Alishai kudate na mtu ambaye anajulikana?
Ray. Tanzania tumebarikiwa mtu asini yule. Trust me, mimi naongea kama mwanaume.
Na, yani hajatengeneza.
hawa wanaume Nikimtaja huyo mtu ni nani, watasema yes.
Hajatengeneza. Mwigizaji, mwimbaji, sio mwigizaji.
Sisemi.
Video Vixen.
Siwezi kutoa, Siwezi kusema zaidi hapo.
Rangi yake nyeupe au nyeusi? Hata rangi basi.
Nope.
Boobs.
Yaani ni mtu.
Abduli nawe.
Yaani yule ni mtu. Wallahi yule ni mtu. Na mimi leo hii
Na hujawahi kumtongoza?
Yaani mimi na yeye ni we good. Lakini kiukweli huwa nikimuona hivi nashtuka. Bwana. Yaani nashtuka mimi mwanaume mzima nashtuka naona sababu yes. Mahafali ya pale hapo.
Okay. Tuachane na hiyo. Hapo hapo twende kwenye hiyo ya ofisi, right? Kulikuwa na story sasa. Kuna alikuwa mfanyakazi wako I think, ambaye na yeye alienda sasa akasema ulimbaka.
Nilimbaka.
I think that was the story, right?
Wow.
Au hujaisikia hiyo?
Wow.
There was a story ambaye alimpigia mtangazaji na
Yeah, mfanyakazi wangu wa ndani.
Yes.
Dada yetu wa kazi wa ndani.
Ah, okay, yeah.
Yeah. Okay.
Haya Abduli we. Majina ya Abduli.
No. Story ile ilitoka Mbweni.
Okay.
Ile nyumba yangu ya Mbweni. Sawa. Yule dada nilimpa majukumu ambayo nilikosea kumpa haya majukumu.
Okay.
Lakini kwa sababu wake zangu walithubutu kunitengenezea mazingira hayo, yule dada alikuwa anafua mpaka nguo zangu za ndani.
Really?
Kivipi? Navua nguo naweka kwenye tenga, nampa maagizo kuna nguo ndani kazichukue ukafue. Kwa hiyo anachukua kila kitu, anakwenda anafua. Siku moja nikagundua kwamba anafua mpaka boxer. Nikakasirika. You understand? Nikamtolea maneno, yani nikamgombesha. Ikawa story kubwa pale ndani. Nikaita vijana wangu bana, huyo aondoke. Lakini ndani yangu sikuwa nataka yule dada aondoke. Nilikuwa nataka, yani nilikuwa namwambia kikubwa kwamba bwana usifue tena.
Box.
Nilikuwa namwambia kikubwa kama nimekasirika usifue tena box. Sasa kwenye mambo yao ya kike sasa kama binti kuongea na wenzake ndo akaongea vitu vya ambavyo yeye kaviona kwangu. Bwana kaka msimuone kaka yupo. Kaka akiwa chumbani na mtu pake, yani unajua kuna vitu aliongea ambavyo haikuwa sawa kuongea. Dada mtangazaji akapata taarifa. Kama ni hivyo unayajua mpaka hayo, wewe ushalala naye kakako. Ambia mna, hapana umelala naye. Hapana. Kwa hiyo ndio ikatokea story kama mimi nimelala naye, lakini sio kumbaka.
Ah, umetembea naye.
Nimetembea naye. Mimi siwezi kumbaka mtu, siwezi kumbaka dada wa kazi.
Yeah.
That's impossible. Dada wa kazi hapa.
Lakini kwa nini kwenye ile voice note I think yeye pia huyu binti alikuwa anasema kwamba Yeah.
Nimelala naye? Hapana.
Yule binti wa kazi sijalala naye.
Okay.
Sina historia ya kulala na dada wa kazi.
Okay.
Na sina historia ya kulala na mwanamke ambaye sina ndoa naye.
Okay. Eh?
Yes.
Una repeat.
Sijawahi kulala na mwanamke ambaye sina ndoa naye. Na ndio maana skendo zangu zote.
We Abdul wewe.
Ngoja. Skendo zangu zote hizi ni wake zangu halali. Niletee mwanamke ambaye unamjua
Aseme kwamba ametembea na wewe without marriage.
hana ndoa, niletee hapa. Hata kwa jina tu.
Kwenda unataka kuniambia kwamba hujawahi kutembea na mwanamke ambaye huja mo.
Ray, naomba jina. Kuwa huru, nipe jina.
Na toa tangazo Raytox.
Take your time.
Simani, unasemaje?
Kuna yule wa wigi yule.
Wa wigi.
Wigi la Diva.
Wigi la Diva. Ah, okay. Raytox anatoa tangazo kwamba kama kuna binti yoyote ambaye alishawahi kutembea na Abdulrazak bila kuolewa, tunaitaka hiyo taarifa, tutakupeni pesa ya vocha nzuri tu. Lakini kulikuwa na issue ya yule dada wa wigi, Diva.
Yule dada anaitwa Mariam.
Yule. Okay.
Kila kitu kilitengenezwa sisi wenyewe.
Na nani?
By then tulikuwa nataka yani kipindi kile tulikuwa story za kwangu mimi na ilikuwa ndo story ya mjini.
Diva zina trend sana.
Endorsement, matangazo, matangazo. Kwa hiyo ili tusiendelee kuchuja kwenye topic.
Kwa hiyo hile ilitengenezwa. Okay.
Nothing was true.
Nothing was true.
Mwanamke anawezaje kupata wigi la Diva chumbani? Wigi la dada chumbani?
Yeah.
Lulu Diva rafiki yangu sana, mwimba Vivian, nako naye unajua nimemtaja Lulu Diva.
Yeah, Lulu Diva. Yeah. Vivian.
Na yeah.
Ah, tumemtaja Lulu Diva.
Lulu Diva rafiki yangu, nyimbo yake mtoka nzuri mpya. Sawa, tuendelee na Lulu.
Do you have a crush on Lulu Diva?
Hapana, yule mimi ni rafiki yangu.
Okay.
Na kwenye kazi yetu kwenye nyingine kwa ni rafiki yangu sana, sababu ndo mbea wangu kazini pale.
Ndio.
Yeah.
Anakupa story za Anna.
Yep.
Huku namkonyeza. Niliona pale.
Yeah.
Tuko okay.
So wigi lilipatikanika katika njia ya drama.
Hivyo. Ya drama ili mradi ubaki kwenye trend. Okay.
Nothing. Yule dada mimi siwezi kutembea. Yule dada alivyo ni mzuri, mashallah, kwa nafasi yake, lakini sio aina ya wanawake mimi ambao naweza nikasema mimi hapa najiweka.
Yeah. Wewe aina gani ya wanawake, Abdul?
Naoa.
Ili tujue na sisi kama tu.
Mimi napenda mwanamke mweupe kwanza. Yaani awe na rangi fulani hivi. Yaani sio mweupe as in mweupe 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 na nini mweupe na nini.
Am I light au dark?
Yaani this color mimi ndo inapenda. Ikizidi zaidi hapa pia napenda zaidi. Akiwa mweupe zaidi napenda.
Mesha. Aha.
Lakini wanawake wanaonituliza sana ni wanawake weusi.
La. Why?
Nyapu nyeusi, yani mtu mweusi naweka muhuri yani nabaki, lakini mwanamke nampenda mweupe. Yani kwa kifupi ni okay, sieleweki lakini ndio hivyo.
Oh my God.
You know?
Yeah, tushakuelewa.
Wanawake weupe wana raha yake. Nanasi, jinsi ya unavolila vile na nini, unajua ndio raha ya mwanamke mweupe. Kwenye nanasi.
Yeah. Okay.
Namna ya kulila nanasi. Unajua?
All right.
Mwanamke mweusi tunapocheza
Michezo.
karata, gololi inaingia vizuri, harufu ya gololi. Unajua? Black is beauty. Black is everything.
Black is mashallah.
African.
Okay. Ukiachana sasa na hii skendo ya huyu alikuwa mfanyakazi wako.
Okay.
Okay. Na mimi kama ulivyosema aliandika mambo mengi, na kama nilivyosema kabla ya kuandika hayo yeye kuleta mtandaoni kukawa na stories hapa nyingi. So maybe pia hizi stories zilimfanya na yeye labda kutaka kuwahi ili kujilinda yeye.
Yeah. Yeah.
Story nyingine ambayo ilikuwepo na ilienda viral na pia ni huyo dada wako wa Marekani ambaye alileta ni kwamba ulioa.
Okay.
Na ulioa mwanamke ambaye anaitwa Fatma ambaye ni mtu mzima, amekuzidi umri.
Yeah.
Okay. Dada wa Taifa alisema kwamba wewe umeoa.
Okay.
Mke mtangazaji akasema kwamba hapana, hajamuoa.
Okay.
Okay. Baadaye ikatokea kweli umemuoa. Lakini ulimwambia kwamba unataka kumtumia kwa pesa. Tena technique zako ni no zile zile.
Yeah. I understand.
Okay. Sasa twende, is it true kwamba huyu Fatma ulikuwa na mahusiano naye? And if yes, is it true kwamba ulimuoa?
Okay, kwanza naomba niweke kitu kimoja sawa.
Okay.
Hizo sio technique zangu.
Nataka kwanza watu wengi waelewe. Ila kwa Sabrina na wenzake nilikuwa naongea nao kama marafiki.
Ah, okay.
Baada ya kuachana nao ndo waliamua kutumia ule urafiki wangu kunichafua katika namna ile. Mpaka sasa hivi inaonekana kwamba labda it's one of my techniques nazozitumia kwenye kuwarubuni wanawake, in which siko hivyo wala haiko hivyo.
Yeah. Two. Okay.
Hilo la kwanza. La pili, story ya Fatma Muzo. Sawa. Sitopenda kuiongelea kwa sababu ya aina ya kazi Fatma Muzo anayoifanya.
Ah, okay.
Sawa.
Kumlinda brand yake na yeye.
Kazi anayoifanya ilitufikisha pabaya sana wakati yeye mwenyewe alipokuja kuongelewa.
Katika kazi yake. Okay. Ah, okay.
Ndio kile kipindi tulikwenda Central Police, sio vitu gani gani gani. Kwa hiyo kwa kulinda hiyo naomba nisiongelee chochote, lakini for the record, Fatma Muzo ni mwanamke ambaye tulifahamiana na tulifanya kazi fulani na namfahamu kwa namna mimi ninayomfahamu na yeye ananifahamu kwa namna ambayo yeye ananifahamu. Kwa mimi na Fatma Muzo tunafahamiana kwa namna yetu. Namna gani siwezi kuiongea hapa kwa kulinda tu status yake, heshima yake na kadhalika.
Kulikuwa na bond. Okay. Kwa kulinda yeye status yake.
Na hapa hapa nitakuelewesha kitu. Ikiwa una mpango wa kufanya kazi international, right, linda sana brand yako, kwa sababu ikifika time labda leo hii unataka kufanya kazi Marekani, labda au labda wa Marekani wanataka wainvest kwako, they dig kwanza wewe ni mtu aina gani.
Okay. Kwako ya.
Wakikuta una skendo nyingi ambazo hazieleweki, mfano labda ulikataa watoto, unanyanyasa wanawake, unawakandia labda mashoga ama wasagaji na kadhalika, kuna vitu utakosa kuvifanya kwa sababu tu ya machafuko ya design hiyo.
Ndio. Yes. Yeah.
Sawa? Kwa hiyo kwa kulinda hilo na kwa faida ya future yangu inayokuja ambayo sasa hizi ndo naitengeneza kwa bidii kubwa sana, mimi na Fatma Muzo ni watu tunaheshimiana, hapakuwa na uchafu wote katikati yetu ambao kama huo ambao ulikuwa unaongelewa na hao watu.
Okay. Yeah. Okay.
Sawa? Ni wivu tu wa mapenzi wa ndani ndio uliofanya mimi nikaonekana mchafu kiasi hicho, in which haikuwa hivyo kabisa.
Okay. Yeah.
Mimi nayapenda mapenzi, kuyapenda kwangu mapenzi hayanifanyi kuwa mchafu wa mapenzi. Ni brand yangu niliyotengeneza ina picha ya mapenzi.
Yeah.
Sawa? Kwa hiyo wivu wa wake zangu ama wivu wa mtu huyu wa mtu huyu ndio ulitengeneza picha hiyo, marinjirinji hayo, lakini hayakuwa hivyo. Sawa sawa, mimi na wewe leo hii tuonekane tuko sijui labda sehemu fulani pamoja, sehemu fulani pamoja, sehemu fulani pamoja, kwa kuwa mimi ni mtu mapenzi, waseme mimi na wewe tuna kitu,
Kabisa.
lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo Fatma Muzo, respect, hatukuwa na chochote kibaya, ila tulikuwa na vingi vizuri, positive.
Okay.
Maisha yamekwenda yalipokwenda. Yep.
Bado lakini mna maintain urafiki au?
Tujaongea muda mrefu tangu tumetoka pale kituoni, hatujawasiliana, hatujazungumza. Tuliongea wiki mbili tukiza pale baada ya kutoka polisi nini, baadaye hatukuongea tena mpaka leo. Baada ya kutokea haya marinjirinji hapa katikati, tumetengana kwa muda mrefu mimi na mtangazaji.
Okay.
Kila tujaribu kufix, turudi inashindikana, turudi inashindikana, inashindikana. Katikati ya kushindikana kuna maamuzi nikayafanya.
Okay.
Sitoyazungumza ni maamuzi gani hapa, aidha kumwache ama kuoa, sitozungumza, lakini kuna maamuzi niliyoyafanya. Maamuzi hayo ndio yakamhusisha huyo binti anayezungumzwa, kwamba kuna 1, 2, 3, 4, 5.
Sawa.
Binti wa watu ni mdogo, sitopenda aanze kuingia midomoni mwa watu mapema sana.
What?
You understand?
Okay.
Lakini kuna maamuzi niliyafanya.
Uliyafanya.
Kuna maamuzi niliyafanya ambayo huko nyuma nilikuwa naambiwa mimi nakaa kwake, silipi sijui kodi.
Okay.
Kwa hiyo nilifanya maamuzi mazito sana.
Ahudumie.
Sawa, nilinunua kwangu, nilipanunua kwangu, nikatengeneza mtu mpya, nikatengeneza maisha mapya, nikafanya maamuzi mapya.
Yeah.
You know? Kwa hiyo ibaki hivyo, maana nilifanya maamuzi fulani.
Okay. Kuna maamuzi, so inawezekana maamuzi kwamba ulimwacha au ulioa.
Nilimwacha ama nilioa, lakini kuna maamuzi nilifanya.
Okay.
Kuna maamuzi niliyafanya.
Ambayo yuko mbeleni baadaye yatajulikana.
Yatajulikana ni nini.
Kwamba yeye akiamua kusema wazi kwamba mimi na yeye tumeachana, ama yeye naye amtambulishe mtu wake mpya kwamba mtajua sasa tuliachana, ama mimi nitambulishe sasa huyu binti nitambulishe, ndio mtajua okay, hayo maamuzi yalikuwa ni talaka ama yalikuwa ni ndoa.
Au ndoa.
Ila kwa sasa tunataka ifahamike ya kwamba kuna uamuzi ulichukuliwa Ama kuna uamuzi ulifanyika.
Ulifanyika.
You understand? Yeah.
Okay. Hapo ulivyokaa sasa hivi. What is your relationship status? Relationship status yako iko vipi? Are you married? Are you single? Are you divorced? Are you in a relationship? What is your relationship status?
Mimi hapa nilipo naweza kusema I'm taken, nimechukuliwa.
Umechukuliwa.
Na nani?
Hajulikani kwa sasa.
Allahu ya'lam. Mungu tumwachie.
Tumwachie.
Lakini kweli kijana wa aina yangu nitakuwa niko single, nitakuwa mnafiki sana, nitakuwa muongo sana.
Inawezekana.
Lakini
Siku hizi unaonekana huko kwenye jua kali, mara afu huku tupo tunakuona kwenye EFM unatangaza.
yeah,
Mambo ni hivi.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Okay. Hizi nini? Hizi responsibility zako mpya, acting and pia presenting. Umezipokea vipi? Na kwako unahisi zina, do you think zimekuletea kitu chochote ambacho ni cha utofauti au mafanikio umefanya kwa muda mfupi, lakini je, kuna mafanikio ambayo umeona pia ni makubwa kwenye hizi role mbili ambazo sasa hivi unazicheza?
Okay, Lamata alinitafuta muda mrefu sana.
Okay.
Muda mrefu sana. Sio hata juzi, yani kuruka juzi, nimeruka tu juzi, lakini Lamata alinitafuta muda mrefu sana.
Okay.
Yani muda mrefu sana. Mwaka ukapita kimya. Wow. Nataka tufanye kazi alafu ghafla kimya mwaka mzima. Mimi nikasahau. Akaibuka tena. Fresh sawa. Kimya tena, ikapita tena kimya. Baada tena muda tena, sawa fresh, ni wewe tu, wewe unakujaga unapotea. Sawa, this time serious, uko wapi? Niko kwangu nakufuata. Huyu hapa nyumbani. Tukakaa mezani. Sikiliza bwana, kuna character mimi naiona kwako. Character gani? Akaniambia, nikaisikiliza character, nikaona okay.
Basi.
Hebu hiyo sio shida.
Mpe nifikirie.
Muamala ukoje? Sababu mimi shida sio kuonekana kwenye TV nipo jua kali.
Yeah.
No, yani tunalipanaje?
Yes, true.
Akaweka budget mezani. Nikashtuka. Eh? Kweli yote hii bwana tufanye kazi. Sawa. Nini jua kali? Jua kali, okay. Hela hii ni nzuri. Jua kali ni tamthilia nzuri, ina heshima yake, ina wasanii wakubwa wengi pale ndani.
Platform nzuri, yes.
Mimi tu ni sijawahi kuwa msanii. Leo hii nitaenda kukaa na wasanii hawa.
Yeah. Wow.
I'm ready. Tufanye kazi.
Na umeweza.
You see, nikapewa, nikasoma mkataba wangu unyama, nikaweka wino, nikapewa scene zangu za kwanza, kila mtu akapokea kwa namna yake. Mganga amemweka hapo, mnaharibu jua kali, huyu hawezi kitu.
Ah.
Mwanzo yani ile clip yangu ya kwanza tu nilivyoingia pap, niko pale.
Mwanzo, yeah, the perception. Umecover.
Script imeandikwa nitafanya 1 2 3. Ikawa imeishia hapo. Sawa. Mimi katika scene nikaongeza 4 5 6.
4, 5, 6, 6, yeah.
Mfano ile ya ulala, oh my, ile ni mimi mwenyewe nimeongeza, au focus.
Yeah. Kuna ile unamwambia focus nani?
Focus. Enzo
Focus.
Ana,
Focus.
yes. Kwa hiyo akawa na yani mwenyewe Lamata like wow.
Yeah.
Duli wow. Kwa hiyo sasa baadaye sasa kule chini pia watu nao wow.
I know.
Hey, hey.
Yeah.
Unajua mimi mwenyewe sasa hivi mpaka nashangaa kwamba okay, mbona kama response imekuwa kubwa
You're doing so great. You are sana.
katikati ya hiyo kwamba ile sasa wow wow wow. Simu nyingine kaita. Bana, sisi ni EFM. Toka tuongee kidogo kidogo. Njoni nyumbani. Bana, kweli Wino ukoje?
Wewe
Wino hapo. Mbona nao mkubwa fresh, weka wino. Nikaweka wino.
twende.
Lakini kabla kuweka wino nikaongea na Lamata. By the way, mimi sasa hivi meneja wangu kwenye mambo yangu yote ni Lamata.
Ah, okay.
Ndo kayashikilia.
That's good.
Lamata, kuna 1 2 3. Bajeti yao ikoje? Kijana wangu, ruka, kachukua hela, fanya kazi.
Ruka.
Kwa hiyo akaja tukakubaliana, nikapewa wakaniambia kipindi changu cha kufanya, kazi zangu ni zipi, nikakubali. Kwa hiyo mimi ni mtangazaji EFM, lakini mimi ni Davis Jua Kali.
Kali.
Tunafanya kazi.
Hongera sana.
Yeah, asante.
Okay. Una kitu gani cha kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia kwenye Hii safari yako yote hii, what should they expect kwenye wewe kama love expert, wewe kama an Islamic preacher, psychologist, wewe kama mwigizaji na wewe pia kama mtangazaji?
Okay, mimi saizi nachokiomba kikubwa, kwanza nashukuru kwa kunipa hii nafasi ya kufanya interview hapa. Nataka ni yani imenifanya nimesafisha vitu vingi sana. Kwa sababu tangu nimeanza kuwa Davis, tangu nimekuwa EFM presenter, sijafanya interview yoyote zaidi ya hii, ni ndo ya kwanza.
Yeah, thank you. Yeah.
Katika hii interview nataka niseme hivi kwa watu wote wanaoniangalia kwamba ile image ya mganga tapeli, sijui huyu malaya, rukiana, hebu kiukweli ningeomba na ningetamani sana kama sasa hivi ilivyo kwamba imeshakufa hiyo kitu ipotee.
Yeah.
Sasa hivi watu wa focus na Davis, wa focus na presenter wa EFM.
Yes. Presenter, yes.
Yaani tuanze maisha mapya from here.
From here.
Yale yaliyopita hebu yachukuliwe, okay, niliyafanya mengine sikufanya, potelea mbali, lakini yale maisha naomba yawe yamepita. To focus na Davis.
Na Davis.
Sawa? To focus na presenter wa EFM hapa.
Yeah.
Maisha yaanze from here. Kwa hiyo watu wadili na Davis, wadili na presenter wa EFM.
Yeah. Okay.
Kutoka hapa. Mke wa mume wa fulani, mke, hayo yameshamalizika huko.
Yote. Yeah.
Yaani sitaki tena kusikia habari. Nilikuwa mbaya, nilikuwa nini, nimeshapita.